Nyuma ya mpira umewekwa ukuta Tabora, zikicheza foul mara 4 kwa Simba, mara 5 kwa Tabora. Jumla ya mchezo huu mpaka hivi sasa foul mara 9. Chama weka mpira moja ndani sasa huko. Pa Omar Jobe amesimama na ametulia na watazama wana Tabora. Pa Omar Jobe bao lake la kwanza ndani ya klabu ya Simba, mechi yake ya pili katika NBC Premier League. Anawaambia wana Simba, usajili huu ambao mmenileta Msimbazi hamjakosea. Pa Omar Jobe anawatanguliza Simba, anauweka mpira ndani ya kamba na maji yakiwa yanarusha kwa kweli wana Simba. Bila shaka ni kama uliambiana tu, bao likifungwa mwana Yanga yuko pale, mwana Yanga yuko pale, ukiwa unampa zawadi ya maji yale. Chama Clatous aliweka mpira ndani, Pa Omar Jobe aliuchagua kwa Noble John upande wa kushoto, mpira umeenda kwenye net na kuwatanguliza Simba. Miongoni mwa magoli mazuri ya vichwa anafungwa na mfungaji wenyewe ni Pa Omar Jobe, akiandika ukurasa wake wa mabao katika NBC Premier League. Anafunga katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora. Andy Bikoko, Shomari Salum Kapombe, inacheza lahadaf tani nadi Simba Sports Club, bao la pili anafungwa Noble John. Noble John anafungwa, mashabiki wa Simba wanainuka tena, wanainuliwa tena. Ali Hassan Mwinyi wanashangilia tena, bao la pili kwa Simba. Mashabiki wote wa Simba wamenyanyuka katika jukwaa hili ukiwa wanaonekana na furaha mno. Dr. Mohamed Hamisi yupo hapo Mzaramo akitazama. Shomari Salum Kapombe aliiweka ikafika kwa Sadio Kanoute, akamwangalia yuko wapi Noble John, akaenda kuweka mpira la kulia kwake. Nyavu ama zile net za Tabora zinatikisika tena kwa mara ya pili na kuandika bao la pili kwa Simba katika mchezo huu, na wakiruhusu tena Tabora kufungwa bao la 14 katika michezo 13. Kona ya 5, Tabora hawajachonga kona yoyote. Saidi Ntibazonkiza weka kona moja ndani, unamtoka mlinda mlango, wanaondosha Tabora. Chama, Sadio Kanoute, nafasi, bao la tatu, yes! Che Malone Fondoh Fondoh Che Malone anatabasamu vile vile, anamwambia jamani, mimi pia naweza nikafunga. Yes, anacheza nafasi wakati ya ulinzi wa Simba, anakwenda kuweka kambani bao la tatu, anakwenda kwa mwalimu wake Abdelhak Benchikha. Che Malone katika furaha ya ajabu mno anaambia mwanangu Shomari Kapombe, na akimwambia Kenneth Wilson Juma, tunaweza. Walijichanganya wenyewe Tabora, ulimtoka mlinda mlango Noble John ukaondoshwa, hukwenda mbali. Chama akaweka kwa Che Malone, ulikuwa kama una moto hivi kwa Noble John, mpira ukapita pale pale alipo. Bao la tatu wanaruhusu vijana wa Goran Kopunovic, mabao matatu kwa Simba. Shomari Kapombe, Freddy kamzunguka mtu, Fred Kouablan, Freddy, bao la nne kwa Simba Sports Club. Fred akicheza mechi ya pili akifunga bao lake la kwanza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, anawafungia Simba bao la nne, bao la kwanza kwake leo. Wawili wamefunga wachezaji ambao walisajiliwa na Simba katika dirisha dogo, Ahmed Ali, Ahmed Burhan, jukwaa kuu, wakiwa wana furaha mno. Pengine walikuwa wanasubiri tu kama atafunga lini, atafunga Fred Kouablan Michael. Hiyo hapo, tazama, amepita ama umepita alipo mlinda mlango Noble John, alimzunguka Eric Lulu Yoshi akapeleka ule mpira katika nguzo pembeni tu na kuandika bao la nne kwa Simba. Mambo ni mazuri kwa Simba. Wana Simba hao waliosafiri mbali, nauli zao kama zimelipa hivi. Uongozi.